Yanga wameamua, JSM wameamua. Yanga imeweza kuingilia kati dili la Cesar Manzoki na kiungo matata kabisa wa Vipers FC Bobos, muda wote anaweza akatangazwa Jangwani baada ya viongozi wa Yanga kuweza kuonekana katika viunga vya Kampala. Na habari kutoka ndani ya uongozi wa Vipers FC ni kwamba muda wote Yanga wanaweza wakafikia makubaliano ya kuuziana mchezaji huyo. Ikumbuke awali Simba Sports Club ndo ilionyesha nia ya kumtaka Cesar Manzoki, na kulingana na mchezaji ni kwamba ana mkataba wa miezi miwili, lakini kulingana na timu yenyewe na miaka miwili, ambapo timu ya Vipers FC ilikuwa inahitaji takribani shilingi milioni 400 taslimu iweze kumwachia Cesar Manzoki, ambao Simba hawakuona sahihi kwa mchezaji mwenye muda mfupi katika mkataba wake, na walikuwa tayari kusubiria aweze kumtumia katika dirisha dogo. Lakini Yanga wameweza kuchukulia advantage hiyo na wameamua mwaga mahela muda wote. Cesar Manzoki anaweza akatangazwa Jangwani kama mchezaji mpya wa Dar es Salaam Yanga Africa.